Juma Abdalla. Yeah.
Umesema uridhishwi na performance ya kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola. Kwa nini?
Una binafsi Simba, Matola watu hawamtaki. Makocha wanakuja kibao wanaondoka, yule mtu yeye yuko pale pale tu. Pablo anasema lile yeye kaondoka, lakini na wale wengine wote wakina Matola nani watolewe nao.
Chanzo cha matatizo kinakujaje wakati yeye ni kocha mzawa?
Kocha mzawa ndio naona kuna ubinafsi. Sijui Uchebe kaondoka.
Sive.
Nani yule Kishingo kaondoka. Sijui nani kaondoka na Pablo anaondoka, yeye bado yuko pale pale tu. Hao wacheza hao makocha wote wanaondoka hao. Yeye yuko pale pale atengeneza vitu sivyo. Kwa hiyo na yeye pale atoke, waiache Simba kama Simba, waje wengine pale. Kwani makocha sio wako wengi tu.
Kwani Simba tatizo ni, swali langu kwamba Simba tatizo ni kocha au tatizo ni kikosi kizima?
Tatizo ni kikosi kizima pamoja na kocha. Kwa nini? Kwa nini? Kutokana na kwanza wachezaji washatumika sana, umenielewa? Na jinsi uongozi wetu jinsi ulivyofanyika, yani ina maana kama umetudanganya. Mategemeo tuliotegemea na jinsi ilivyokuwa vitu viwili tofauti. Wachezaji kama vile wametuletea patapotea. Wanaondoka wachezaji wazuri, wanaleta wachezaji wabovu.
Wachezaji wabovu wamesajiliwa tu kama kina Sako, kina nani hawa.
Sako huyo Sako ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Yaani Sako unamfananisha na Miquissone. Sako kana Miquissone kama Sako wa 8. Yaani unauza wenyewe kwamba unauza panga na unanunua kisu.
Kwa hiyo kutofanyikana kwa usajili mzuri inaweza kuwa ni sababu ya Simba kutofanya vizuri kwa msimu huu.
Yes. Usajili. Usajili. Ta sababu ni usajili. Vile vile na uongozi wetu pale kwenye benchi. Umenielewa? Na uongozi wale wa kwenye benchi pale wa 20%. Kwa nini? Makocha wote wanakuja, yule Matola anabaki anafanya nini pale? Kwa nini ana mizizi pale Simba? Si aondoke waje wengine, maisha yaendelee.
Mtani ameonekana kuvunja sana benki kwa msimu huu ulivyoanza. Naweza unakubali kabisa kwamba yeye ndo maana amepata matokeo mazuri msimu huu.
Pata matokeo mazuri kwamba kuvunja benki.
Yaani kusajili wachezaji wazuri ambao mpaka sasa hivi ampelekea na anawania ubingwa pia bado kombe la Azam.
Kasajili wachezaji wazuri, si tumeona alichokisajili? Kwa sababu ule sio uganga kienyeji. Useme yeye anapiga ramli, kinachofanyika kinaonekana. Kasajili wachezaji wazuri na ndio maana timu kweli inapata matokeo mazuri. Na karibia kashakuwa bingwa tuseme, anahesabu siku tu.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.